Serikali imeombwa kufikiria upya juu ya suala la ada inayolipwa kwa mwaka na mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs, kwa kuwa mashirika hayo yameanzishwa kwa lengo la kutatua matatizo yaliyopo katika jamii kwa njia ya kuchangishana na kwamba hayategemei fedha. Esther Zelamula ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa mafunzo ya kuwajengea uwezo wa wawakilishi kutoka mashirika hayo ili yaweze kuendesha shughuli zao kwa ufanisi zaidi, mkurugenzi wa mtandao wa madeni na maendeleo Tanzania TCDD Hebron Mwakagenda amesema serikali ifikirie upya ili ada zilipwe pale tu mashirika yanaposajiliwa. Amebainisha kuwa wakati umefika kwa serikali kufikiria kutoa ruzuku kwa mashirika hayo ili yaweze kuendesha shughuli zake. Akizungumzia kufutwa kwa mashirika yasiyo ya kiserikali 109 ambayo hayakutimiza sheria ikiwemo kutolipa ada ya mwaka, amesema mkutano wao mkuu uliofanyika jana umekuja na maazimio ya kuunga mkono uamuzi wa kufutwa kwa mashirika hayo kwa kuendesha shughuli zake kinyume cha sheria ya NGOs namba 24, na hapa anafafanua zaidi.
Kwamba kwa kweli tunadhani kwamba kuna haja ya serikali kufikiria upya juu ya swala la ada ya mwaka, kwa sababu haya mashirika tunaanzisha sisi binafsi, tunachangishana pesa na tunatakiwa tuyaendeshe kwa mtindo wa kuchangishana na kutafuta fedha kwa namna yoyote ambayo tunaitumia ya sisi wenyewe.
Baadhi ya wawakilishi wa mashirika hayo kutoka mikoa mbalimbali nchini wanaoshiriki mafunzo ya ufuatiliaji na tathmini ya shughuli ambazo NGOs inafanya wanasema
na imani. Unajua, kuna imani imejengeka miongoni mwa jamii kwamba taasisi zisizokuwa za kiserikali ni mahali pa kujipatia kipato na kufanya mambo bila utaratibu, jambo ambalo sio kweli, kwa sababu taasisi hizi kwanza zinaundwa kwa mujibu wa sheria. Tufahamu kwamba nchi hii tuna sheria ambazo zinaruhusu uwepo wa hizo taasisi za kiserikali. Ukiachia mbali uwepo wa sheria kwa maana ya nchi, bado taasisi hizo zina katiba zake zinazoziongoza.
Sisi tunafanya masuala ya ushawishi na utetezi kuhusu masuala ya sera, vile vile tunasaidia jamii, tunafanya shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa mfano, tuko na watu wa TCDD tunafanya ufuatiliaji kwenye sekta ya afya na elimu, kuangalia changamoto ni zipi kwenye afya, kwenye elimu, ili tuone jinsi sasa ya kukutana na watu wa maamuzi ili kuweze kusaidiana kutatua hizo changamoto ambazo ziko kwenye sekta ya afya na elimu.
Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandu Sezelamula wa Channel 10.